Vale,
Na bosi.
Hizi hesabu zinaendaje hapa? Mbona sielewi? Ukiachana na bidhaa, kukopesha na mambo mengine, lakini bado kuna shoti ya shilingi 40,000. Hebu nieleweshe.
Bosi, nimepiga mahesabu yangu, kila kitu ilikuwa sawa. Itakuwa nimekosea kuzidisha chenchi kwa wateja.
Chenji shilingi 40,000? Sikiza wewe, mimi ninafanya biashara, sifanyi huduma ya jamii.
Bosi, kitu usichokijua, yaani ule mtaa umekithiri ushirikina, yaani chumolete. Ndio maana kila nikipiga hesabu hasara, nikipiga hesabu hasara. Bosi, tuame ule mtaa, fungue goli lingine sehemu nyingine.
Sikiliza wewe, imani yangu kwako imeshakuwa ndogo, sina imani tena na wewe. Nataka useme hapa, kama huna akili ya biashara, huna akili ya kupiga mahesabu, useme ili unaweza kutafuta kijana mwingine.
Bosi, tusifikie huko bosi wangu eh? Ni makosa tu ya kibiashara na hata jirudia tena bosi wangu, naomba unisamehe.
Valen, shika hii, kafanya mahesabu yote upya. Kesho asubuhi ninakuja, ninataka kujua hiyo shilingi 40,000 imetumika vipi na imefanya nini. Nenda, nenda.
Hebu tulia bana.
Eh,
Tunanukishana mapombe sasa hivi.
eh, vipi vipi
Hivi Malkuba, hii ndo nini?
vipi, ndugu yangu, nashindwa kukuelewa kwa sababu mimi na wewe hatujaonana muda mrefu.
Usichoelewa hapo ni kipi?
Mimi nilikuwa nategemea kwamba utanipokea kwa bashasha kubwa na mororo.
Kwa huo ulevi.
Swala la pombe hapa linahusikana vipi?
Yaani umetoka huko kijijini unakuja mjini. Eh? Hujui huu ni mji wa watu. Unakuja umelewa namna hii. Sasa shemeji yako akikuona hivi hivi atakuchukulieje?
Ah, hilo sio tatizo, kwa sababu yeye mimi toka umuoe mimi sijawahi kumuona hata siku moja. Yaani maana yake anikatai mimi. Wewe ndio kama kunikataa unikatai wewe, sio yeye. Ana mamlaka gani ya kuweza kunikataa mimi?
Sikiza Malkuba. Usije ukasema sijakwambia. Ha? Na usije ukakaa siku ukasema mimi nimekufukuza. Unaelewa? Wewe twende. Hilo timbwili itakayotokea huko. Eh? Mimi usinihusishe kabisa. Usije hata siku moja ukakaa ukasema mimi ndo nimekufukuza.
Pote ya pote. Wacha twende bwana. Acha nani zako.
Ah, twende mwenyewe.
Nimefurahi sana kwa ujio wako kwangu, na nitamani sana niendelee kubaki na wewe, ikibidi tulale kabisa, yani ulale hapa mpaka kesho. Lakini sasa nafikiri bado hatujafikia hiyo hatua. Cha kufanya sasa hivi, fanya wahi nyumbani, umeelewa? Subiri taratibu zitakapofanyika niweze kukuoa, ndipo mambo mengine yatafuata.
Hata mimi pia nimefurahi sana, lakini ukisema nilale naweza nikalala, na ukisema niondoke pia nitaondoka, kwa sababu lolote unalosema kwangu mimi ni amri.
Basi sawa, hamna shida, ila kwa sasa naomba uwahi nyumbani. Sawa. Sasa chukua hii hapa 5,000, kachukue bodaboda pale ukuwaishe nyumbani.
Hata usijali mpenzi wangu, mimi kwenye pochi yangu na 1000 inanitosha kabisa kupanda daladala. Usiwaze.
Lakini kumbuka daladala zina foleni nyingi, bora uchukue bodaboda uwahi nyumbani.
Amani, sehemu ambayo wewe haupo, mimi hata sioni umuhimu wa kuwahi. Kwa hiyo hata usijali, mimi nitafika.
Lakini kumbuka muda ni mali.
Muda wangu wote ni mali yako.
Basi sawa, kama umesema mimi siwezi kupinga. Haya bwana.
Sawa, kwaheri. Baki salama.
Haya, bye. Anaitwa kosa lake la kwanza, yaani hana mfumo wa dharura, hana mfumo wa dharura. Kosa la kwanza, hana mfumo wa dharura, hana mfumo wa dharura. Hapa namkata max 10. Kosa la pili, anakataa hela, yaani anajifanya ni mnyenyekevu kupitiliza, wakati wanawake wanapenda hela. Huyu ni 20%. Ukijumlisha na 30, ina maana mpaka sasa kwenye 100 kashapunguza 30%. Ngoja tuendelee kuona kama anataka kweli kuolewa na mimi.
Ndani. Ah, karibuni sana.
Asante.
Zangu shikamoo.
Marhaba. Jambo mwanangu.
Salama. Alolo.
Ndio mimi.
Alolo kipipa.
Naam.
Yaani kuelimika siku mbili umeshaota mashavu yani rafiki yangu. Ulikuwa wapi?
Nienda kwa babu.
Ah, ulikuwa kwa babu? Ah, basi sawa, karibu sana Alolo. Karibu sana mtaani.
Alikuwa kwangu shamba huyu.
Ah, alikuwa kijijini. Oh, sawa sawa, hamna shida karibu.
Ni mjukuu wangu mimi, ni babake na Mafia.
Ah. Yaani wewe ndo babake Mafia?
Mimi ndo babake mzazi Mafia.
Basi hamna shida, yaani wewe ni kama baba yangu. Ushanielewa sijui? Yaani Mafia na mimi yani kama ndugu hapa mtaani. Yaani shida yake shida yangu mimi. Yaani ukimwona Mafia umeniona mimi. Karibuni sana mzee wangu.
Asante, ni vizuri kama mnasaidiana kama hapo.
Ah, hamna shida, tunakubaliana.
Sasa nimekuja na jambo moja. Kijana wangu alipoondoka asubuhi, aliondoka kwa dharura. Alipofika kibaruani akampigia simu mkewe kwa sababu hakuyaacha mambo vizuri.
Ah, sawa.
Akanambia nije na Alolo tuje hapa kwako. Tunataka mikate ya kukata ile miwili, zile soda za matunda kubwa kubwa zile mbili.
Ah, sawa, hamna shida. Yaani mzee wangu, yani kama wewe ndo mzee wake Mafia, basi wewe ni sawa sawa na baba yangu.
Sawa sawa.
Yaani Mafia na mimi ndugu, yaani ndugu tunaheshimiana kabisa.
Sawa sawa. Halafu pima na mchele kilo 1 na sukari nusu.
Mchele kilo 1 Sawa.
Alafu akirudi kazini tu atapita hapa.
Ah, sawa, hamna shida. Yaani Alolo kuadimika kote huko ndio umekuja na vitambi namna hiyo Alolo. Kwa babu kuna kupenda eh?
Sana
Yaani na mimi itabidi sasa na mimi nije kwa babu huko.
Karibu. Karibu kae. Karibu jisikie uko nyumbani.
Nimechoka. Okay, nani?
Malkuba,
Oh.
huyo hapa ni shemeji yako ambayo ni mke wangu kabisa wa ndoa, na ule pale ni mtoto wetu anaitwa Tini.
Mm. Mm.
Mke wangu huyu ndo shemeji yako anaitwa Malkuba. Hivi babako mdogo.
Chungu. Ah, shemeji. Hii ni katika kutoa kijiuchovu tu ya safari, maana naona nimefika umefika poa. Mimi friji yangu haijanishi, haiwezi kujitokeza tena hali kama nimeamua tu kutoka kwa safari kadogo tu mara moja tu, haiwezi kujirudia tena.
Sawa, nimekuelewa shemeji yangu Malkuba. Karibu sana, na hapa ndo nyumbani. Ile hiyo hali uliyokuwa nayo isijirudie tena hapa nyumbani kwangu, isijirudie.
Brother, hivi huyu anaongea hivyo ni kama nani?
Eh,
Ah, pote ya pote. Hivi brother, yule yule ni nani?
mm. Yule ni mwanao Tili.
Mwanangu mimi.
Eh, eh, yaani mtoto wa mke wangu ambao nimekutana naye.
Sio mbona nisalimii?
Tili, msalimie babako.
Shika. Amkie.
Pote ya pote, tuache. Acha. Hivi hapo mimi nilikuwa nataka nijiulize swali, niweke mahali vizuri. Unajua bwana, huyu mtoto eti nitaka niseme huyu mtoto nilitaka jiulize ni ausigeli ama imewekaje kaje hapo vipi? Ni mtoto wako au sigeli?
Yule mtoto kama nilivyokuambia, mtoto ambaye wa mke wangu nimekutana naye.
Barabara hapo hapo. Huyu mtoto nilitaka nione maajabu kabisa, ufanane naye wewe, wala mama mtu afanane naye. Mtoto mweusi piu kama mpira. Ah, wewe mimi siwezi kusimulia. Mweusi kama tairi la trekta. Yaani hapo maana yake unamaanisha brother, kama ni mechi ushapigwa goli 1-0. Yaani mwanamke kakutangulia goli, kakupiga goli, kakupiga goli. Kwa hiyo hapo ukubali kwamba umefungwa, kasha kutangulia kimchezo, kasha kutangulia. Kwa hiyo hapo unachotakiwa na wewe hangaika na wewe uchomoe. So kwa huyu nenda nje nje, katafute mtoto mmoja na wewe una mtoto mmoja nje.
Mama, naomba mtoe mlevi nje. Sitaki kumuona. Naomba utoke nje.
Tili mwanangu.
Nimesema toka nje.
Tili, hebu kaa chini mwanangu.
Baba, naomba mtoe ndugu yako nje. Simtaki. Anatuaibisha.
Mwanangu, naomba ukae chini.
Baba yako.
Basi mwanangu. Wewe Kidagaa, hivi huyu ni mgeni au umemleta mtu ambaye amekuja kuvunja amani katika nyumba yangu?
Amani kitu gani? Koma, koma, you bastard!
Kazi yako kula kulala tu. Kazi yako kujaza choo tu. Hivi unavyoniona mimi nikivuruge, mimi ni mwanaume na huyu ni mwanaume. Mimi kama huyu tu.
Kidagaa, nisikilize. Naomba umpeleke huyu ndugu yako akaoge, kisha mpeleke chumbani akalale. Labda akiamka atakuwa na akili mpya.
Kwa huyu mchoyo. Shemeji, hapo niende mimi nikalale pasipokula. Nipe chakula kwanza nile, alafu nikaoge, nikalale. Better is better.
Sawa.
What for me nikalale bila kula?
Kidagaa, umeongea nini?
Yeah, msamehe tu. Basi
Mlia wala.
Nimeshaharibu hali ya hewa.
Mimi naharibu tu. Mimi katika swala la kuongea blaza.
Nimeshaharibu hali ya hewa.
Naongea na wachana makapu lai. Alafu mimi kama wewe blaza kwa blaza wangu hapa kwa ajili gani mimi nisitambe?
Sawa.
Wewe mwanamke.
Basi.
Mimi nikisema nimesema. Nakwambia hapa wewe shemeji bahati yako. Wewe hospitali wewe. Nini? Wewe. Mimi nimesema hivi.
Nimeshaharibu hali ya hewa.
Na huyu mtoto huyu mimi na wasiwasi kabisa. Kufanana naye tofauti. Miguu yote ya kushoto. Wewe umebikiwa hospitali. Mtoto mweusi kama pira.
Basi bwana, nimeshachafua hali ya hewa.
Sasa tulia bwana, wacha nimpe makamu raibu.
Nimeshachafua hali ya hewa.
Hawa wanawake siku hizi hakuna kuwaacha. Umebabikiwa wewe mtoto hospitali. Kenge wewe. Ndio nimekuja sasa. Hey.
Ah, mwanangu pale naona umepoa.
Ah, bwana, unajua harakati rafiki yangu bwana.
Eh? Mipango.
Kutafuta tu.
Unaona hapo mazingira yako vizuri.
Ah, kama kawaida si unajua duka langu halipoi bwana.
Sasa naomba nipatie pipi 50 hapa nichanganyishe kidogo ulimi.
50 kwa shilingi 10,000. Si bora uchukue hata biskuti ya 500 nipate urahisi wa kupata chenchi rafiki yangu.
Ah, sasa mimi hata ni rafiki yangu hiyo kuchukua biskuti utafikiri nafanya sherehe. Mimi hata tupate kitu cha hiyo pipi 50 hapa nichanganyishe mdomo basi.
Kwa bibi 50 tu kuchachua.
Eh.
Sawa, haina shida.
Kisake na huzuni Pandolo.
Pipi yako hii hapa. Vitu vyako hivi, chenchi yako.
Sasa mbona 200?
Jana babako kaja na Alolo wamekuja kuagiza mchele kilo 2 na mahitaji mengine, wakasema deni utalipa wewe. Jumla ni shilingi 9,750 na chenchi hii hapa pamoja na pipi.
Sasa nani kwamba umkopeshe mzee wangu?
Mafia. Yule ni babako mtu mzima. Alafu amekuja na Alolo. Ningeshindwa kumkatalia, alafu Alolo ni mwanao. Sasa kuniambia mimi simjui.
Kisake na huzuni mama mana maniza na huzuni. Kisake na huzuni Pandolo.
Mafia vipi wewe?
Kisake na huzuni mama mana maniza na huzuni. Kisake na huzuni Pandolo.
Unaosha vyombo?
Malkuba, ongea basi taratibu. Eh? Mke wangu amelala na mwanangu pia amelala. Na wamechoka sana, nimwache apumzike. Leo tu nikasema ngoja nitoe vyombo hivi hapa hivi nisaidie.
Wewe hutakiwi kuosha vyombo ikiwa mke wako amelala ndani pamoja na mtoto wako. Wewe unaosha vyombo, unatutia aibu katika ukoo wetu. Katika ukoo wetu mwanaume kuosha vyombo unaleta laana. Ukoo wetu sisi wa machifu, unaosha vyombo why? Eh? Wakati nakuja kuna vitu nilikuwa na vihisi, na hiki unachokifanya leo inanipa picha kamili. Sasa mimi siwezi kulea upumbavu, nikiulea utakuwa ulemavu. Ngoja nikamfuate.
Kisake na huzuni mama mana maliza na huzuni. Kisake na huzuni. Cuando lo
Malkuba, huyu ni mtoto, unavyomvuta hivyo na kumsukumiza unaweza ukamuumiza.
Dume zima nimemwogopa mkewe. Uone hata aibu hivi? Unafundisha nini katika jamii? Wewe unaosha vyombo, huyu mtoto yuko ndani amelala anakoroma. Unaelimisha nini? Huyu ni mama wa taifa la kesho. Achana na hiyo. Sisi wa Afrika tuna mila na desturi zetu ambazo hizo mila zetu tunatakiwa tuishi nazo na tujivunie kwamba mtoto wa kike ataosha vyombo, ataosha vyombo. Hapa sio Ulaya, hii ni Afrika. Afrika anatakiwa aajibike na desturi za hapa Afrika. Kana kwamba haitoshi, huyu ni mfanyakazi wa taifa, ndo tegemezi. Kizazi hiki tunatakiwa tukiandae kizazi hiki kwa ajili ya nguvu kazi ya taifa. Ameajiriwa, anatakiwa awahi kazini. Mwisho wa siku, uchumi wa nchi unategemea nguvu kazi ya wananchi. Sasa ikiwa huyu analala ndani kazini, kesho atafika saa 8 usiku, saa 8 mchana hivi, hapo tunakuza uchumi ama tunadidimia? Nakuuliza, tunadidimia? Mi siwezi kukubaliana na kitu kama hicho. Osha vyombo
Kwanza unaniamsha wewe kama nani kwenye nyumba ya mamangu?
Mimi kama nyani eti mimi kama nani? Unaniuliza mimi kama baba yako. Alafu we mtoto, acha kuwa na mawazo ya kibiriti ngoma.
Baba, si hapa naosha vyombo. Eti baba, si unaosha vyombo?
Imekaje? Sikiliza we mtoto, naomba nisikilize afu nielewe. Siwezi kukubaliana na ujinga. Naomba nisikilize kitu kimoja na unielewe. Wewe, huyu ni baba yako, unapaswa umheshimu kama baba yako, hata kama hakukuzaa, lakini ni mume wa mama yako. Unapaswa umheshimu na umsikilize na umsaidie kazi kama hizi. Unapoendelea kubishana na mimi na kuona wewe ni mjinga, na mimi siwezi kukubali kulea ujinga. Osha vyombo, nenda kaoshe vyombo. Osha misiki Tom Soja.
Malkuba, huyu ni mtoto, unavyomsukuma hivyo utamuumiza.
Osha vyombo. Na wewe brother, inuka, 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 inuka. Ingia kwa ingia.
Ukichoka niambia nikusaidie.
Wewe hamna mtu kumsaidia. Hata mwisho. Osha vyombo. Shuka miski msoja. Kunguni wewe. Osha. Chukua hii taulo. Osha, weka hapo. Haya, tia maji. Weka. Chini, unaosha vizuri. Binti mzuri unataka ujaribu mwenyewe. Mapema. Osha vyombo. Nipo hapa. Unaniangalia, unanijua. Naosha.
Baba, yaani tangia ulipokuja hapo unanitia hasara tu, hata si ya mambo hayaeleweki kabisa hapa. Mimi kwenda kule dukani na kaela changu kadogo tu, naenda pale nakuta deni, mdeni huo kabisa, niko pasi nasikia baba si nimekopa si vitu gani si upo. Ah, yaani hata sielewi, hata sijui kwa nini unanifanyia hivi. Kama kuja kunifilisi kabisa hapa nyumbani hapa. Unajua mjini hapa kila kitu ni mipango. Sasa unapotoka tu hapa unaenda dukani unakopa. Mimi niko nashangaa hapa siku mbili tatu, yani mavyakula piko tu mengi mengi pala baki mengine kwenye mafriji. Kumbe mzee ndio ndo chukule umenitia deni kiasi hicho yani. Sasa nafikiri nitalipaje? Yaani hapo nimepunguza tu deni lakini bado lipo kwa deni kibao tunadaiwa. Mdeni mkubwa hivi na baba alikuja sijui hapa. Ah, baba hapa unakula vizuri, unalala. Eh? Nenda kule dukani kuna nimekuta bonge la mdeni huo. Niuliza wewe mzee wako alikuja hapa sijui akachukua sijui akachukua nini. Ah, vitu vyote vya kazi gani? Eh baba. Mbona watu wanatubisha na nyuma ni kabisa hivi. Hapo sina kaa tunakula vizuri, unalala pale, unalala vizuri. Lakini unaona bado haitoshi, uko na bora kanitia huo mdeni kabisa, mdeni mkubwa kiasi hicho. Mimi nafikiri nitafanya maisha yangu kama haya hapa. Deni sio dogo. Deni kubwa kabisa. Hapa mzee kwa huli kwani hapa? Haushibi, tuseme labda haushibi. Eh? Au atakula kiasi. Hapa mjini lazima ule kwa bajeti.
Mafia, nimenyanyua mguu wangu, nimetoka zangu shamba, nikambeba na mjukuu wangu, nikamtembelea mwanangu na watoto wangu ya mwili. Kile nilichokifanya kule dukani, mimi na mjukuu wangu, Alolo alisema baba ana uwezo wa kulipa, na mimi nikajua mwanangu ana uwezo wa kulipa. Mimi sijachukua vitu ambavyo vitakufanya wewe ushindwe kulipa kwenye duka lile, ili sisi tukize matumbo yetu kwa hizi siku ambazo sisi tunakwenda kurudi kwetu shamba. Kwa hiyo mimi kuombe mwanangu, wala usiwe na wasiwasi. Mimi kule shamba nilivyotoka, sikutoka kwa matatizo wala sikutoka na njaa, na mimi nilifanya vile kwa sababu mimi nakujua wewe toka ukwali mdogo na mpaka kazi unayofanya na kinajua kipato chako kila kitu, kwa sababu hiyo connection na kazi yako. Rafiki yangu mimi, kama unaona mimi nakaa hapa na kufilisi na ulipata kibarua kwa sababu rafiki yangu analipa fadhila kwa yale niliyomtendea. Haya, mimi nitarudi shamba, sijui mjukuu wangu kama atakubali kurudi shamba au utabaki hapa uendelee na maisha.
Asante sana, asante sana mpenzi wangu Vai. Hakika kukosa kwako siku ya leo ningeaibika vibaya mno, maana ndugu zangu wamekuja kutoka mkoani, alafu nilikuwa sina chochote kitu ndani. Asante sana kwa kuwa mkombozi wangu siku ya leo.
Kumbe nilipata wageni wa ghafla. Usio na wasiwasi mpenzi wangu. Si unajua ninavyokupenda eh? Yaani changamoto yako ni sawa sana ya kwangu. Alafu nikutoe shaka. Unaona hili duka ni sawa sana kwako pia. Unaweza ukaja muda wowote unaotaka na nitakuhudumia kitu chochote unachotaka. Na hemu ongezea na hii shilingi 10,000 hapa, ukawapikie mashemeji zangu mboga nzuri.
Utachagua wewe ni kuku, ni nyama, ni samaki, alimradi tu mashemeji zangu wasijisikia wapweke. Umeelewa mpenzi wangu? Si unajua shemeji yao anafanya kazi hapa eh?
Wewe ni mwanaume wa kweli Varen, hakika sijakosea kuchagua. Ngoja basi nikapike haraka haraka, nikiivisha tu naijia na soda.
Ah, sawa, haina shida mpenzi wangu.
Binti, subiri hapa.
Ah, huyo babu naye baba anaenda naye tu kukaa hapa bila hata hawezi hapa, ataletea hasara tu wewe.
Mume wangu, majibu gani leo unamjibu baba? Hmm? Kweli? Yaani upo tayari baba aondoke kwa ajili yani kaenda kukopa dukani?
Ah. Wewe maisha yenyewe unaona yako wapi hapa? Kukaa watu wote nyumba hivi, nyumba nyingi, nyumba chake kidogo, chumba hiki kimoja, kukaa na watu kibao kwenye nyumba, kwenye chumba kwenye kimoja kama hiki. Shamba kule, shamba eneo kubwa tu. Mwacha tu arudi nyumbani bwana kwanza.
Yaani umelizika kabisa baba aondoke na mtoto wetu aondoke shamba. Hivyo mwanaume wa aina gani? Mbona sikuelewi mwenzangu? Kwani hizo hela unazozipata unafanyia nini? Mpaka familia yako unashindwa yani kukaa hapa kwa ajili ya chakula na kuwarudisha shamba. Unajenga? Maana sijui kama unajenga, kama umenunua kiwanja, yaani sikuelewi kabisa tafulani humu ndani. Yaani kula ovyo, mavazi ovyo, yaani wewe upo upo tu hadi baba yako mzazi unafikia hatua kumwambia hivyo. Hivyo wewe hiyo kazi ina maana gani baba yako mzazi kama atakuwa na kinyongo na wewe? Baba anavyosononeka kama hivyo, utakuwa na lazi wewe na mzee wako. Hata hiyo kazi utaiona mzuri. Na kijana wako kama yule akisononeka, babangu anitaki. Unajisikiaje? Na unamtengenezea mazingira gani ule mtoto wako?
Sio kwamba siwataki au simtaki, lakini kidogo hali ya uchumi hapa kama unavyoiona haiko sawa. Mimi naona kidogo kuja aende kwa baba kule akakae kama akajifunza kule maisha, akija kisha kuwa mkubwa atajitegemea, atajua jinsi ya kuendesha maisha yake. Mimi si kama simtaki mwanangu, nampenda kweli. Lakini hapo wananitia hasara. Yaani kadiri atakuzidi kukaa hapa, mimi atanitia hasara. Bora twende kule kijijini na baba yule kakae kule na mjukuu wake kwanza kamsaidie kulima kule kijijini.
Vale, ina maana duka langu mimi imekuwa ni taasisi ya kutoa misaada. Hilo hilo duka langu mimi imekuwa ni sehemu ya kukuza mapenzi yanayochipuka, si ndio? Isitoshe mapenzi yanachipuka na hayaeleweki yanaenda wapi. Biashara yangu mimi imekuwa ni sehemu ya kulisha mashemeji na mawifi hata ambao hawakufahamu. Hivi unajielewa kweli wewe? Akili zako zinafanya kweli kazi?
Samahani jamani, mimi na haraka.
Wewe subiri, hizo bidhaa unaweza kuruhusiwa kuondoka nazo endapo utalipia bidhaa moja baada ya moja, na kama huna uwezo usiondoke na hizo bidhaa. Na pia nimemwona Valen amekupa pesa, nahitaji hizo bidhaa na hiyo pesa.
Samahani bosi, ni mali ya Varen, maana aliniambia ni duka lako.
Kupokea ni rahisi sana, ila kulipia. Haya, ondoka, toka, shika, kaweka hizo bidhaa kwenye shefu. Na ninataka sasa hivi hapa ninavyoongea tufanye mahesabu bidhaa moja baada ya moja, iwe kiberiti, iwe chumvi, iwe soda. Na hivi ninavyoongea hapa, hakuna mtu yeyote kukatiza kununua kitu chochote hapa mpaka tutakapomaliza mahesabu.
Meida, mkuu wangu,
Awe baba.
mimi naomba nisije nikavunja ndoa yenu, kwa sababu kila unachokifanya naona kama vile unanichetea mimi. Mimi nitamuomba mwanangu nauli nirudi kijijini. Hata nauli akiona ngumu, nitawaagiza watu wauze kuku kule au hata mbuzi. Mimi nitarudi tu, wala haina tatizo. Muendelee na maisha.
Baba, yaani kuondoka wala msio na shida. Mimi kuna mwanangu hapo ana lori lake la mizigo. Wenyewe hapa mtaondoka bure bila hata nauli yoyote. Free boat kabisa. Wewe si mchizi wangu bwana. Kwa hiyo kesho asubuhi mtafanya mipango, mtawasindikiza.
Mafia, nimekuja wiki moja hapa, nimekuwa mzigo kwako, na kurudi kwangu kijijini umefanya mizigo, ni kwenye lori la mizigo.
Siwezi kupanda kwenye lori la mizigo nikawa mzigo mara mbili. Ni mzigo kwa mwanangu na kama nikawa mzigo wa mtu baki kwenye gari. Siwezi kuwa mzigo namna hiyo. Nitaagiza waniuzie mbuzi, nitaondoka, lakini lori sipandi. Siwezi kuwa mzigo mara mbili. Mjukuu wangu.
Mume wangu, ulichokifanya mimi una sahihi. Wewe upo tayari baba aondoke?
Kule si kwake kijijini, si kwake. Mwacha aende akapumzike kule kwanza, kule kuna hewa nzuri, hapa joto kali kama hivyo anasema sijui ashibi. Kule ataenda atalima mahindi sijui mpunga, hata kula tu vizuri, hata nenepa tu kabisa. Hapa atakonda ujue akikaa hapa. Hapa hamna maisha. Oh, mimi nakwambia mke wangu.
Mke wangu, mbona unalia? Vipi, kuna msiba au kuna kitu gani kimetokea?
Majaliwa, nimeangamia sasa, biashara yangu imeanguka. Wala niamini fesi kiasi ambacho siwezi kukuelezea. Nilikuwa nikiona biashara yangu inashamiri, kumbe ilikuwa ni maboksi tu ndani ya duka. Nimepiga hesabu napata hasara kubwa sana, na hivi ninavyoongea, kijana ambaye nilimweka katika mifugo amenipigia simu, vile vifaranga ambavyo aliniletea marehemu kinakufa kimoja baada ya kimoja. Vina ugonjwa ambao sijui ni ugonjwa gani, yaani kila kitu nilichokipambania kwa nguvu zangu kinapotea kwenye mikono yangu.
Glory, mke wangu, umepigana sana kutafuta maisha ya nje na ukasahau kutafuta amani ya ndani. Glory, ulikuwa unaelekea wapi Glory? Hata mti uliokuwa na mizizi kama umwagiliwi vizuri, basi lazima utaoza na mwisho wake utaanguka. Mungu analeta baraka sehemu ambako yenye furaha na maelewano. Uliidharau ndoa yetu ukajifanya huna muda. Glory, mke wangu, baraka haziji kwa mbio na haraka, zinakuja kwa amani na furaha.
Nisamehe sana mume wangu, sasa ndio natambua uwepo wako. Niliziamini sana fikra zangu na akili zangu, nikawekeza nguvu zangu zote huko, nikapuuzia mawazo yako wewe kama mume wangu na kiongozi wangu, lakini kumbe nilikuwa najidanganya. Ona sasa yaliyonitokea, ona sasa yaliyonikuta. Sasa ndo naona umuhimu wako, sasa ndo najua thamani ya mawazo yako kwangu.
Samehe sana mume wangu.
Relax. Mungu huleta baraka, Mungu huleta amani. Mimi nimekusamehe na nitahakikisha nitakuwa bega kwa bega na wewe. Kuanzia kesho nitatembelea duka lako na kwenye mifugo yako. Nitahakikisha tunaenda bako kwa bako, yaani tutaenda sawa, na popote palipopungua mimi nitajazilia, nitahakikisha nitakupa mtaji ulio nono. Mimi nimekusamehe, kuwa na amani mke wangu, naomba uniamini.
Asante sana mume wangu, ninakuahidi kuanzia sasa ndoa yangu nitaifanya kipaumbele changu cha kwanza, na ndoa yangu nitaifanya kama bustani ya Edeni.
Shemeji,
Niambie shemeji.
yaani shemeji mwenzako siwezi amini. Naomba ukae chini uongee na rafiki yako Mafia kwa kitendo alichokifanya jana, mimi sijapendezwa nacho.
Kitendo gani hicho shemeji ambayo mume wako Mafia amekifanya wewe hujapendezwa nacho? Hebu niambie shemeji.
Yaani wewe acha. Hivi ninavyoongea hapa baba hayupo, kashaondoka.
Baba yake mzazi?
Mzee Zuga ameondoka.
Sikaja juzi juzi tu mzee.
Ndiyo. Yaani jana kaongea maneno makali mpaka baba kaingia hasira. Kaondoka.
Ehe.
Yaani kosa basi kubwa shemeji yangu ni mambo tu ya familia. Baba alituita kutoka kikao kwamba ametuambia mimi wanangu, tangu nimekuja hapa kuna tabia sijaipenda. Namuuliza tabia gani? Akasema mimi chakula kinachopikwa humu ndani siriziki nacho, sishibi. Jibu alojibu mume wangu, mtu asiyeshiba aondoke, mimi bajeti yangu haibadiliki, kama nusu nusu hiyo hiyo. Baba akachukua jukumu la kwenda kukopa dukani mchele, alikuwa hajamshirikisha. Mume wangu alivyoenda dukani kule kwa yule kijana akamwambia hapa namdai baba yako. Ndo alivyorudi nyumbani maneno, yaani maneno mpaka mzee wa watu kapata hasira, akasema mimi naondoka. Kweli shemeji anachokifanya rafiki yako kizuri.
Hii mpya ikaisha wewe. Huyo kaisha. Ehe. Sasa shemeji yangu, hili swala wewe niachie mimi. Mimi hapa kwa limefika.
Na kingine shemeji yangu, rafiki yenu yule ni mbaili, tena ubaili wake uliopitiliza, yaani hadi kwenye masuala ya kula rafiki yako mbaili, yaani nashindwa hata kumuelewa, si nimweke kwenye fungu gani. Sasa ninachokuomba shemeji yangu, kaa chini uongee naye, muombe msamaha baba yake. Wewe yule ni rafiki yako, mnaelewana vizuri.
Yaani wewe shemeji yangu, mimi nachokwambia hapo wewe hujakosea. Kwa hiyo usijali, swala lako limefika na mimi nikikutana naye tu. Yaani limeisha hilo. Ndugu zangu. Kuna mti uko lazi kutoa matunda, lakini hauko lazi kutoa matawi ili ujikinge na jua. Yaani mti huu kiukweli unanichanganya sana na ni wa kushangaza mno.
Huo mti utakuwa mchongoma huo. Maana mchongoma una roho mbaya. Hauna hata matunda, kazi yake kutoa miiba tu.
Hapana, huo sio mchongoma, kwa sababu mchongoma huwa hautoi matunda matamu. Huo bila shaka utakuwa ni mua.
Ah, mua sio kweli kwa sababu mua una majani.
Alafu wenyewe una majani yake ndo magamba kujizuia. Yaani kama unajizuia una kivuli. Na wewe ukasema mti huo hauna kivuli, hauna kivuli. Kwa hiyo mua sio kweli. Hautoi matawi.
Unajua mzee Kidagaa, fumbo lako limekuwa gumu sana. Funguka, tuweke wazi tuelewe una maana gani kuzungumzia huo mti, una maana gani? Tuweke wazi.
Sikilizeni niwaambieni kitu kimoja. Mimi ninachoongelea hapa namuongelea mwanaume aliyekuwa bahili. Hivi kwa lina sasa hivi kweli mtu anahesabu nani maharage punje moja hadi nyingine. Halafu anadiriki hata kumpoteza mzazi wake, baba yake mzazi, kisa ubaili wake. Ili baki kutoka tu hapa kaenda dukani kule, kaenda kukopa tu nani mchele si nusu si kilo na juisi si na mkate, kurudi nyumbani si na hivi zogo. Ni bwana vipi? Huu ubaili wa namna gani?
Da. Yaani huyo mwanaume atakuwa na laana huyo. Yaani mwanaume inabidi kwenye jamii kama hivi atengwe kabisa, afai.
Kwanza nikwambie tu kweli, mtu huyo hata kupata mafanikio ni ngumu kwake, kwa sababu hata vitabu vya dini vimehimiza tuwatunze wazazi wetu. Umeelewa? Kwa hiyo huyo kuyapata mafanikio ni hakuna, huyo analaana, si ndio Kidagaa? Hebu kwanza, tumfahamu ni nani huyo unayemzungumzia. Funguka.
Ni huyo hapa yuko pembeni yangu. Haiwezekani. Anaendekeza ubaili ambao leo kisiri. Baba yake ameenda kule, yaani kaenda dukani tu kukopa mchele na juisi pamoja na mkate. Ampeleka nyumbani. Tena sio anaenda wanakula wote. Anakuja nyumbani pale na nini, mzee aenjoy afanyaje? Huyu amerudi zake pale, anaanza kumkaripia mzee wa watu. Alafu ni babake mzazi kabisa. Hivyo kweli babako mzazi kabisa unaweza kumfanyia vitu kama hivyo? Ah, vitu hivi jamani tunaangalia.
Alafu Kidagaa, mambo nyumbani kwangu sitaki kuwasikia kijiweni kabisa. Alafu mambo umeyatoa wapi? Alafu mwanaume unakuwa unashindwa kuwa na siri? Eh? Mambo ndani kwangu mimi. Wewe umeyajulia wapi hayo mambo?
Sikiliza. Hapa hamna siri. Siri itokee wapi? Hii vitu andako viache. Wewe mtu tunakaa hapa vizuri, tunaongea vizuri, tunafanyaje hapa, tunakutana, tukitoka kwenye mihangaiko yetu huko, tunafika hapa tunashauriana vitu vizuri, lakini kumbe wewe mwanangu una mambo ya kijinga. Yaani mambo ya kishamba ya kizamani. Hivyo unafikiri kuna siri hapo? Kwenye dunia hii kuna siri? Unafanya mambo yako ya kijinga, unajua kuna siri hapo?
Maajabu, eti Kidagaa anajifanya anatoa elimu ya maisha akati yeye mwenyewe kwake kuna yumba. Anajifanya anaongea ukweli kuhusu Mafia akati kwake kuna nuka wote.
Malkuba, sikiliza, hiki ni kikao cha wanaume wenye akili timamu, sio walevi kama wewe. Empeleka ulevi wako huko.
Akili timamu gani? Wakati nyinyi wenyewe mnakaa kikao cha wanaume, hali ya kuwa kikao chenyewe sio cha kiume. Mnaongea majungu, mnaongea umbea, mnasemana, mnatoana siri pia za ndani, alafu mnasema kikao cha wanaume. Ni kikao gani? Kikao hiki ni kikao gani? Wacha na mimi niongee mambo, niamwage hadharani hapa.
Wewe umelewa namna hiyo, alafu unataka umekuja hapa kijiweni. Hebu nenda nyumbani bwana ukapumzike.
Kidagaa, mwache Malkuba aongee. Wewe mambo yangu umemwaga hapa kijiweni, kila mtu sana ananiona mimi hapa mbaya yani. Mwache Malkuba, tomboka bana, tomboka, tomboka tu. Tupo utamu.
Wacha niongee. Huyu kakaangu huyu hapa kijiweni ni simba, lakini nyumbani kwake amekuwa kama kifaranga cha paka, anaosha vyombo, amekuwa kama binti wa kazi au sije. Huyu ananyanyasika na mkewe na mtoto wake, pamoja na mtoto wake, anafagia uwanja huyu, anadeki huyu, anayesema hapa huyu ni maigizo huyu, yeye ndio huo mti ambao hauna kivuli.
Bwana Kidagaa.
Huyu anatamba, anajigamba hapa, atajigamba, lakini nyumbani kwake na moto anakiona.
Huyo au uongo? Nakwambia wewe hayo.
Maeda. Mbona umeandaa kikombe kimoja tu hapa cha chai? Wewe vipi? Kunywa chai?
Wewe kunywa tu mume wangu. Mimi kuanzia leo sitokunywa chai humu ndani wala kitafunwa chochote. Maana nikishakunywa chai si nitazidi kukufilisi.
Yaani mke wangu tokea aondoke mzee Zuga hapa na mwanangu Alolo. Siku hizi mmekuwa na madharau dharau, majibu yao ya mkato mkato. Kwa nini lakini?
Kwa hiyo unauliza kwa nini hujui? Mzee Zuga ni babako mzazi na Lolo ni mwanao kabisa wa damu wa kumzaa mwenyewe, naye alikuwa anakufilisi. Mimi nani nilobaki humu ndani mpaka ninywe chai yako? Sasa kaa ukijua, kuanzia leo sitokunywa chai wala kitafunwa chochote humu ndani. Mimi nisiwe chanzo cha kufilisika wewe. Sawa? Wewe kunywa tu chai, mimi nimeshiba.
Brother, mimi nimekuvua nguo pale kijiweni ili kukupa hasira, ujasiri, uwe na nguvu. Siwezi kukuona kukubali eti unanyanyasika, unageuzwa house girl, house girl. Mimi siwezi kukubali kuona mwanaume wa ukoo wetu.
Malkuba, usichokijua sawa na usiku wa giza. Haya maisha unayoyaona nayoishi mimi pamoja na Safina ni mkataba, sio mapenzi.
Yaani ile suti ilikuwa inanisumbua sana. Kila wakati najizimazima tu, alafu nilikuwa hata sielewi shida ni nini.
Kwenye tatizo ni pale pale nilipokuonyesha. Na kwa sababu nishaparekebisha hapataweza kusumbua tena.
Kweli eh? Sawa. Sasa acha nikulipe. Hii hapa. Ehe, Kidagaa. Samahani kwa hili swali lakini. Hivi Kidagaa umeoa?
Hapana bosi, bado nahangaika na maisha. Kuoa kwa sasa hivi bado bado sana.
Wewe, acha kuogopa maisha. Maisha yenyewe ndio haya haya. Ila Kidagaa, mimi nina biashara zangu. Isitoshe kuna kitu ambacho tu kinanifelisha. Kuna watu wametokea kutoka Ulaya wanakopesha mikopo. Tena mikopo yao ni pesa nyingi mno. Wanaanza kukopesha kuanzia milioni 50 mpaka milioni 300. Lakini wana vigezo ambavyo wanavihitaji, mimi sina. Na vigezo hivyo wanataka mtu ambaye ana mume. Na mimi toka niachane na baba yake Tili, nachukia sana wanaume. Kwa hiyo mimi ni single mother. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama hautojali nisaidie tu kitu kimoja.
Pole sana bosi, na pia hongera kwa mafanikio.
Asante. Sasa Kidagaa, mimi kama ingewezekana ungenisaidia kitu kimoja.
Gani hicho bosi? Nikusaidie.
Naomba basi tufunge ndoa ya uongo mimi na wewe ili niweze kupata ile mikopo. Tukishafunga ndoa ya uongo ili mimi niweze kupata kile cheti cha ndoa, Na wale wakaguzi wakija wakukute na waone kwamba sisi katika ndoa yetu tumeishi muda mrefu sana. Na pia yale majina ya mwanangu Tili tuyabadilishe, yasome kama wewe ndo babake mzazi. Na baada ya hapo utakuja kukaa hapa nyumbani kwangu na nitakulipa. Ila tu kitu kimoja, hii ndoa iwe siri kati yangu mimi na wewe, asijue mtu yoyote. Msisitizo, msisitizo, hakuna kufanya kitu chochote mimi na wewe. Nitakulipa pesa kila mwezi. Isitoshe, nitakutafutia kazi nzuri, utaajiliwa na utakuwa unafanya kazi zako. Kikubwa tu mimi, wale wakaguzi wakija hapa wakukute. Umenielewa? Basi nashukuru kama umenielewa.
Kwa hiyo unataka kuniambia mnakaa chumba kimoja, kitanda kimoja, ila kugusana hamgusani eh?
Ni kweli kabisa, sijawahi kumgusa hata mara moja. Mimi nipo kwa ajili ya ulinzi wa mkopo wake.
Kwa nini uendelee na manyanyaso kama haya baada ya yeye tu kupata pesa? Kwa nini usifanye maamuzi ukasepa ukaamua uishi maisha yako?
Malkuba, unajua mimi nilienda kwa Safina kwa ajili ya kumwomba pesa. Katika kufika kule, pesa mimi hakunipatia. Akabidi aniunganishe kwa rafiki yake aweze kunipatia mimi kazi. Kwa hiyo na kule kazini, kama unavyojua, napofanyia mimi kazi, yeye Safina ana sauti kuliko hata mimi. Yaani akiamua kuharibu dakika 0 tu, kazi yangu mimi haribika. Ndio maana unaniona mimi niko hivi.
Bro, wewe una msaada mkubwa mno katika mafanikio ya Safina. Kinachotakiwa sasa usimame kama mwanaume, mwanaume, ili uweze kudai kupata haki stahiki zako, au ikishindikana hapo wewe usepe. Ni lazima uwe na msimamo, usimame kama mwanaume. Ndicho nachotegemea toka mimi, ninachokitegemea wewe ni kakaangu kenge wewe.
Gloria amenifukuza kazi. Amesema hawezi kulea mwizi anayeiba kwa ajili ya kulea mapenzi. Kila kitu kimeisha, kazi sina, hata heshima yangu mbele yake imeshapotea hivi. Amenitia kwenye wakati mgumu sana, kila kitu kimeisha sasa.
Pole sana mpenzi wangu, usiwaze, utatafuta njia nyingine, sawa? Mi nipo hapa kwa ajili yako. Pia samahani kwa sababu sikujua kama bosi wako atakuja.
Safi sana, safi sana Ifa. Sasa maigizo yamefika mwisho. Kumbe huu ndio mchezo mliokuwa mnamchezea Glory, si ndio?
Amani.
Kaa kimya Ifa. Ifa, tamaa zako zimemponza kijana wa watu, amepoteza kazi, amepoteza pia na utu wake. Kijana wa watu alikuwa anakunufaisha kupitia jasho la mtu. Ifa, wewe ni mwanamke mwenye tamaa sana, huna upendo wa dhati kwa mtu yoyote. Ni afadhali hata yangu mimi ulikuwa unanionyesha mapenzi ya uongo, ila kwa hiki ulichomfanyia huyu jamaa sio kweli Ifa.
Bro, sijakuelewa. Yaani hata nao ulikuwa na mahusiano na Ifa?
Hata mimi nashangaa pia kwa nini wewe una mahusiano na huyu.
Kaka, huyu mwanamke sio chaguo sahihi kabisa, hafai. Tafuta maisha, achana na huyu Ifa, atakuharibia maisha zaidi ya alivyokuharibia sasa. Na wewe Ifa, nikwambie kitu, kuanzia leo mimi na wewe basi, sahau kama kuna Amani na Ifa. Jina lako kwenye daftari langu la mapenzi naenda kulifuta kwa wino mwekundu. Sahau kabisa kuhusu Amani.
Wewe ndio kunifanyia yote haya Ifa. Ifa, nilikupenda mimi. Nilikuona kama malaika Ifa. Nilifanya kila kitu kwa ajili yako Ifa. Kumbe ulikuwa unanichimbia shimo uniziki. Ona sasa, nimepoteza kila kitu kwa ajili yako. Sio kazi, sio heshima. Niache Ifa. Kila kitu nilichokuwa nataka nilikupa. Kila kitu nilichokuwa nataka nilikupa. Leo imedhihirika kwamba unanichiti wazi wazi. Niache Ifa. Sasa kuanzia leo, nisikilize kwa makini Ifa, kuanzia leo mimi na wewe basi. Basi Ifa. Niache.
Kisake na huzuni, mama mana maliza na huzuni. Kisake na huzuni, bandolo. Kisake na huzuni, mama mana maliza na huzuni. Kisake na huzuni, bandolo.
Malolo. Malolo.
Unasemaje?
Nimetoka kuangalia nguo hapo ndani kwenye kabati lakini sioni nguo yoyote pale ndani. Nguo zote na kama chafu zipo kwenye tenga la nguo chafu. Vipi, na maana hujafua nguo?
Samahani mno. Nimeshindwa kufua kwa sababu sabuni hamna. Na wewe kama kawaida yako ulivyosema, ratiba zisiharibike. Nimenunua mahitaji ya umuhimu kama unavyosema mchele, maharage na nazi. Nikupikie ili ule ushibe. Haya ndo mahitaji ya umuhimu. Kwa hiyo sabuni nimeona haina umuhimu, ndio maana sijafua hizo nguo.
Mke wangu, kuna sabuni ile, mimi nilikwambia ile sabuni ya shilingi 1000 ndio ya gharama ya unga. Kuna sabuni ya kipande ile ya 200. Mwisho atakuchukua sabuni ya 200 ya kipande ile ukafua nguo kweli?
Hiyo sabuni unayosemea ya 200 sasa hivi imepanda bei. Sabuni 300. Kwa hiyo nilivyoambiwa sabuni 300 mimi nikaona nisiharibu bajeti za mume wangu. Mimi nimeamua ninunue mahitaji ya umuhimu. Hiyo sabuni nimeona haina umuhimu. Kwa hiyo mimi hizo nguo sijafua. Una hiari yako kwenda kazini au kulala ndani. Sisi tunaelewana? Ndio uache huo ubaili wako.
Mke wangu. Na, mke wangu. Leo nitetea haki.
Kisake na huzuni, mama mana maliza na huzuni. Kisake na huzuni, bandolo.
Nafisa,
Abe,
kwa muda mrefu nimekuwa nikiishi kwenye gereza ambalo nimejijengea mimi mwenyewe, gereza ambalo limekuwa likinitesa sana. Kwa muda mrefu nimekuwa nikikulinganisha na kukufananisha na wanawake ambao washawahi kuniumiza huko nyuma, jambo ambalo sio sahihi kabisa. Na siku zote niliishi na wewe kwa kufuata mienendo na maneno au ushauri ambao nilikuwa nikipewa na wanaume wenzangu. Hivyo nimekuja kugundua kwamba hilo ni kosa kubwa ambalo nilikuwa nikilifanya.
Amani, mbona unanishangaza? Ni kosa gani hilo?
Ni kosa la kutafuta mwanamke asiyekuwa na dosari. Nimejifunza kwamba unapotafuta mwanamke sahihi, hutakiwi kutafuta mwanamke ambaye ana mapungufu, bali fuata tamko la moyo wako. Na kitu kingine ni kwamba siku zote upendo wa kweli huwa uangalii ukamilifu, bali unaangalia makosa na kuyavumilia au kuyabeba. Na naona zaidi kwamba sikupaswa au sikuwa na haki kabisa ya kukuweka katika mizani kama nilivyokuwa nikifanya. Naomba unisamehe sana katika hilo mpenzi wangu, na nimegundua sikuwa na haki kabisa ya kukuwekea mizani.
Mimi nimeshakusamehe tangu zamani kwa sababu nafahamu una vidonda moyoni ambavyo bado havijapona. Ndio maana nilikuwa najitahidi sana kuwa mtiifu kwako ili nisikukwaze. Usiwe na wasiwasi kuhusu hilo.
Kweli mpenzi, asante sana pia, asante sana kwa kunivumilia.
Ndio. Usijali.
Na hapa nimekuita ili kusudi niweze kukuambia kwamba natarajia kutuma wawakilishi wangu nyumbani kwenu ili kusudi waweze kuleta posa, nikuoe kabisa uwe mke wangu.
Eh? Unasema kweli Amani au ndio moja ya majaribu yako ya kila siku?
Hapana, hili ni agizo la moyo wangu, na ile daftari ambayo nilikuwa naandika makosa yako tayari nimeshalichoma moto kabisa. Sasa hivi tunataka tuanze ukurasa mpya, mimi na wewe.
Asante sana Amani. Sina cha kukuambia zaidi ya asante. Nakupenda.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Nakupenda sana.
Kidagaa, unaenda wapi na hilo begi asubuhi yote hii?
Safina, nimekuja kukuaga na haya ndiyo maamuzi yangu ya mwisho. Naenda kutafuta mustakabali wa maisha yangu mimi. Nimechoka na haya maisha ya kukaa na kufaidisha wewe. Yaani leo nasitisha makubaliano ya mkataba kati yangu mimi na wewe. Nimekuwa sina thamani kwenye hii nyumba, eh? Inakuwa kama cheti cha ndoa ambacho umekiweka kabatini.
Leo tena unakuja na maigizo, na nishakwambia hizo bongo movie zako humu ndani kwangu sizitaki tena. Rudisha begi hilo ndani.
Mimi siigizi, niko serious na ninachokiongea.
Kwa hiyo uko serious
Ndiyo,
Kidagaa, hauwezi kuondoka. Utakapoondoka wale wawekezaji wakija, huoni kwamba nitasitishiwa mikopo yangu yote na zile bonus za kila mwaka mimi nitazikosa, eh? Halafu isitoshe biashara yangu itakufa. Au unataka niharibikiwe?
hizo biashara zako ni faida yako wewe, zina manufaa kwako wewe, sio kwangu mimi. Hebu angalia mimi nimepata nini, eh? Zaidi ya upweke, eh? Unyonge ndani ya nyumba yako, hapo unataka tena niendelee kukaa mimi hapa? Mimi sikai, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitapata kazi nzuri na mwanamke wa kunitii, wa kuniheshimu, wa kunisikiliza kama mume, lakini sio kwako.
Kwa hiyo umezamilia kuondoka, uko serious kabisa, unaondoka?
Ndiyo.
Kidagaa, naomba unisamehe sana. Kiburi changu, jeuri yangu imenifanya nisijue hata thamani yako. Nisamehe mimi, kuanzia sasa nitakuweka kama mume bora, na wewe ndio utakuwa kila kitu. Sitakuweka tena mume kiburi. Niliishi kwa kiburi cha pesa. Naomba unisamehe.
Samaki Kidagaa.
Hebu niache. Umechelewa Safina. Huyu unayemuona sio Kidagaa yule unayemjua wewe. Siwezi kudanganyika na chochote kutoka kwako.
Baba, nakuomba usiondoke. Najua nilikuwa binti mbaya kwako kwa sababu ya malezi mabaya ya mama. Nakuomba baba usiondoke. Lakini tangu baba mdogo Malkuba amekuja, ananifundisha maadili mema, jinsi ya kumheshimu baba na kuwa mtoto mzuri wa Kiafrika. Nakuomba baba usiondoke. Ukiondoka wewe na baba mdogo Malkuba ataondoka. Mimi nitabaki na nani atakayenifundisha maadili mema? Nakuomba baba usiondoke.
Kidagaa, tupe nafasi nyingine tena. Nakuhakikishia kuanzia sasa wewe utakuwa ndio kila kitu, utakuwa mume wangu wa halali kuanzia sasa, na majukumu yote nitakuachia wewe. Naomba unisamehe basi, nimekuzoea. Please nisamehe.
Basi inatosha. Kama ni kweli hayo unayoongea, Sijegigi hatatoka nje ya mlango huu. Kwa yale yote mimi nimewasamehe.